Mungu yupo, anasikia na anajibu endapo utamwamini.
Niko nasema na mzazi wake aombe kwa Mungu. Omba kwa Mungu, tusiwache kimya. Unasema watoto na kila maneno ya Satani, kila maneno za kichawi, kila madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika akili zaidi ile ambayo ilikuwa juu ya Sulemani, fungua milango ya mama ya nyumba yako, unasema juu ya wabiti na waombea neema, na waombea watengeneze njia, watengeneze njia, mbingu za neema, mbingu za neema, mbingu za neema juu yao, mbingu za ishara, kila mlango wa mariaja jamaa yangu fungua milango ya mariaja, ile matendo inaitangaza leo. Sikia tena, sikia maombi ya wazee wa kanisa, sikia maombi ya pastor. Fungua kila mlango wa neema, fungua kila mlango wa utendaji na muujiza. Kisha fungua mbingu kwa ajili yao, wapanulie mipaka, waeneze mji, waeneze mji, waeneze mji. Ruhusu watawale, ruhusu watawale, wafanye watawale, wafanye pale, watoto wetu watawale sawa na neno lako, watoto wetu wamiliki. Vijana wa Roshe, nawaombea neema, nawaombea ishara na baraka. Tofautisha hao na vijana wa ulimwengu wa leo, fanya wa ishara, watia kwa alama kila kwenye watatia mguu, watishe wasitishwe, kila kwenye watatia mguu, wafanye vielelezo. Na tangaza neema juu yao. Mama wa akili, usikae kimya. Tumbu zetu, kila mzazi hapa, piga tumbu yako, hali ya Mungu aitakase. Kila mzazi mwenye yuko hapa, gusa tumbu yako, ambia Mungu, mai tumbu usitoke viozi, usitoke wenye vitaniima raha. Mungu atakase tumbu yako. Mungu wa madhabahu ya Roshe mwenye ametupatia itaka kando ikuwe kumbukumbu, uamini ya kwamba uliombeaka uzao wa tumbo lako Yohana, watoto yako wakuwe zaidi ya watoto yao, baimbwe dunia mzima, watoto yako bashuhudiwa na kila mtu. Ninapenda Ana anaimba aseme wenye walijivunia watoto, hakuna wenye walizala, lakini Mungu amenipatia watoto wenye dunia mzima iko na ubiri bako wakuwa zaidi ya wale. Mzazi wa Roshe, omba kwa Mungu, omba, omba suluhisho maiwawa atoke mtumbu yako, na kama mtumbu yako muko maiwawa, ipendeze Mungu leo atakase uzao leo, leo na Bwana leo Mungu atakase uzao wa tumbo lako. Niko nasema na mtu wa akili, tutafute Mungu, tafuta Mungu, mtu wa akili, tafuta Mungu, omba kwa Mungu akutengenezee njia, omba kwa Mungu akupasulie njia, omba kwa Mungu akuinue. Iko siku tutamtafuta na tutampata, na andiko inasema tumuite. Inaonekana piko siku tutamuita na hatasikia. Atafute Mungu. Mtu tumepewa tena neema, tumepewa neema. Dada wa akili mwenyewe anajua kama kesho atakuwa na jamaa, kesho atakuwa asikupatie mwenyewe, atakulilisha milele. Dada, ambia Mungu akupatie mtu faraja, mtu faraja. Kijana mwenzangu, mwanaume, ambia Mungu, ambe Mungu, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Tafuta Mungu.
Wa akili, hapana mtu nyama, mtu wa akili, mtu mwenye anajua kama ndani yake mko taifa, mtu mwenye anajua kama anabeba jeshi kubwa, mtu mwenye anajua kama kupitia yeye kutapatikana taifa. Aanze ombea ile taifa yenye anabeba ndani yake. Mungu anaweza, ndani yako muko taifa. Ambia Mungu ile taifa aitofautishe, aitia kwa alama, haifanye ikuwe taifa kielelezo. Niko nasema na mtu wa akili, atafute Mungu. Mtu wa akili aombe kwa Mungu. Mtu wa akili aprofite hii neema. Mtu wa akili, hapana mtu nyama, mtu wa akili njo niko nasema naye. Mungu akubariki, abariki uzao wa tumbo lako, abariki watoto yako, abariki banjukulu yako, abatie yako alama, atishe mwa hii dunia, batafutiwe na batu. Biblia inasema Sulemani alikuwa na hekima, na hii hekima iliacha wafalme batoke pande nne ya dunia baende basikilize hekima, vitendawili na maadisi ya Sulemani. Mungu anaweza. Hii neema yenye ilikuwa juu ya Sulemani, acha Mungu aitie juu ya uzao ya tumbo lako. Kijana wakili, tuombe, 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 tuombe. Haleluya! Omba kwa Mungu, sikia kama maombi heshima, omba kwa Mungu. Maombi inaleta ndoa, maombi haiwezekani. Maombi, omba. Tumepata tena neema, tuombe. Leo haiko ule mgonjwa, mgonjwa alikuwa anaweza umponye. Yesu akamwambia, imani yako inakuponya. Nani mtu wa imani wewe? Mtu wa imani. Wenyewe walisema ni wanadamu. Acha nikwambie, hatutakufa lakini tutaishi. Na uvuli wa mauti sitaogopa. Mtoto wa Roshe. Biblia inasema Yesu anakaa mkono wa kuume wa Mungu, yuko anaombea kanisa, yuko anatetea kanisa, yuko ananiombea mie na wewe. Ndio maana tuprofite hii occasion leo, tuprofite hii neema leo, hii neema, hii neema leo tuprofite, hii neema leo tuprofite, hii neema leo tumepewa tena na Mungu leo. Leo ni siku mpya, Mungu ametupatia tena siku mpya, tumwombe. Mtu akili aombe. Ya leo itapita, lakini maombi ya leo itasimama.
Marefu mababo tuepushe nayo. Kuingiliwa chumbani baba tuepushe.
Omba, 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 tuombe. Bamiana juu niko na nguvu, ni nguvu ya kutafuta Mungu. Hivi Mungu ametufanya tukua hapa tu. Leta rehema juu ya Wakongomani, leta rehema juu ya kanisa. Baba, rehema yako Mungu wa matendo makubwa, unasema nini? Tunaombea plani ya Ruzizi, tunaombea Nyangezi, Kavumu, Bukavu. Neno kubwa ni kwamba ikupendeze, urehemu nchi, rehemu nchi, rehemu nchi, rehemu nchi, rehemu nchi. Kiburi ya Wakongomani inafika mwisho. Kiburi, kiburi, kiburi ya Wakongomani inafika mwisho. Kiburi ya Wakongomani, kiburi, kiburi, kiburi yetu inafika mwisho. Ndio maana kwa nyakati na muda tunaomba rehema. Samehe nchi, samehe nchi, hurumia nchi yetu, hurumia wakubwa wa nchi, hurumia viongozi wa nchi. Damu isiyo na hatia imemwagika, damu isiyo na hatia, damu isiyo na hatia imemwagika. Ndio maana tunaomba rehema na kibali. Baba, samehe, samehe nchi yetu, samehe nchi yetu, samehe nchi yetu, samehe nchi yetu. Tumeomba kinyume na mapenzi yako.
Okoa baba, okoa mama, ponya vijana na wavulana, damu zenye hazina hatia zimemwagwa, tunapiga kila pepo ya juu ya watoto ya Kongo, tunakatala esprit hai hai hai. Bwana, geuza majira, geuza majira, geuza majira, geuza majira, geuza majira, geuza majira, geuza, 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 geuza. Haleluya.